Kuna hizi couple mbili ambazo tunazifahamu. Leo nazisogeza kwako na story ambayo nataka tuiongelee mimi na wewe ni kuhusiana na upendo ambao wanauonesha wanaume kwenye hizi couple. Nazungumzia couple ya Diamond Platnumz na Zuchu na Rayvanny pamoja na Fahyvanny. Hizi ndo couple ambazo nataka tuzizungumzie siku ya leo. And of course, moja kati ya story ambayo inaongelewa sana ni upendo wa washikaji kwa hawa wapenzi wao. Nazungumza upendo wa Diamond Platnumz kwa Zuchu na upendo wa Rayvanny kwa Fahyvanny. So tukianza na Diamond Platnumz na Zuchu, watu wengi wanazungumzia, na hii imekuwa kama ghafla sana kwa watu kuamini mpaka leo kama hawa watu wapo kwenye mahusiano, lakini sasa hivi hopefully kila mmoja anaelewa na ameanza kutambua na kuamini kwamba hawa watu wapo kwenye uhusiano na wapo kwenye mapenzi sasa hivi. So story ambayo inaongelewa sana ni upendo ambao anauonesha Diamond Platnumz kwa Zuchu ni tofauti na namna ambavyo ameishi na warembo wote ambao ameishi nao hapo nyuma. Nazungumzia watu ambao ametoka nao kimapenzi hapo nyuma kabla hajawa na mahusiano na Zuchu. Nazungumza mabebi mama wake kama Tanasha Donna, Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto pamoja na Wema Sepetu, watu kama hao, si ndio? Ndio ambao na wazungumzia. So lifestyle ambayo alikuwa anaishi na hao watu hapo nyuma, Zari the Boss Lady, Tanasha Donna, Wema Sepetu, ni tofauti na namna ambavyo anaishi na Zuchu sasa hivi. Yani tukianza kwa Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz kuna namna alikuwa anaweka respect, yani akiwa anafanya video au akiwa anatoka labda kwenda kupare, akiwa nje ya nchi kwenye show, alikuwa kuna namna anaweka respect fulani hivi, hauwezi kuona akicheza cheza na warembo wengine. Kuna namna alikuwa anamheshimu sana, ni kuna namna alikuwa anamzingatia sana, si ndio? Simaanishi kwamba hamuheshimu Zuchu, lakini kuna namna ambavyo alikuwa anaishi lifestyle fulani hivi alivyokuwa anaishi na Zari the Boss Lady. Lakini pia kwa Tanasha Donna, unafahamu Tanasha Donna pia alikuwa anamzingatia sana Diamond Platnumz, alikuwa anamfuata mpaka sehemu ambazo anashuti video, si ndio? So hiko ndo kitu ambacho wananzengo walikuwa wanakizungumzia, namna ambavyo alikuwa anaishi hapo kitambo na watu wake wa zamani na tofauti ambavyo anaishi na Zuchu sasa hivi. Lakini pia tukiconnect matukio mbalimbali ambayo yametokea siku za hivi karibuni, Zuchu kumind namna ambavyo Diamond Platnumz anafanya na watu wengine, watu waliweka pia hiyo kama pointi ambayo inamuonesha Diamond Platnumz kama hamzingatii sana Zuchu. Unakumbuka moja kati ya video ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Fantana, of course kwenye ile Young and Famous reality show, Diamond Platnumz alionekana akikiss na Fantana. So Zuchu alimind sana na ile kitu ilipelekea bifu fulani hivi. Moja kati ya watu ambao walikuja kufunguka ni Mange Kimambi, na akasema kwamba Zuchu alivunja vitu vya Diamond Platnumz na ilibidi avilipe, yani namna ambavyo alimind, si ndio? Zuchu mwenyewe alikuja kufunguka kwamba alimind kuona Diamond Platnumz akikiss na Tanasha na wakati anajua kwamba yeye ni bebi wake, si ndio? So hivyo ndio vitu ambavyo watu wengi wanavizungumzia kwamba kuna namna Diamond Platnumz anakosea na hamzingatii Zuchu kwa vitu fulani hivi. So hizo story pia ni nyingi sana na watu wameendelea kuizungumzia. Yani kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavizungumzia vinaonekana dhahiri shairi kwa Diamond Platnumz, kwa Zuchu ambavyo anavifanya, si ndio? So turudi kwa Rayvanny na Fahyvanny. Hawa pia ni watu ambao tunawaangalia siku ya leo. I mean ni couple ambayo tunaitazama siku ya leo. Ni couple ambayo pia inazungumziwa sana, couple ambayo pia iliachana na baadaye wakarudiana, na watu design fulani hivi kama hawakuamini walivyoachana na walivyorudiana, si ndio? Sababu ambayo hawa watu iliwafanya wakaachana haijulikani mpaka leo hii, na Rayvanny hajawahi kutuweka wazi, lakini pia Fahyvanny hajawahi kutuweka wazi, si ndio? So baada ya kuachana na Fahyvanny, Rayvanny alikuwa na pull up na Paula Kajala, lakini baada ya kuachana naye Paula Kajala aliamua kurudi kwa bebi mama wake ambaye amepata naye mtoto mmoja sasa hivi. Navyozungumza, yani Rayvanny na Fahyvanny wana mtoto, si ndio?
Ndio ambaye tunamfahamu. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu wanasema kwamba Rayvanny hamzingatii baby mama wake, yani mimi mara ya mwisho kuona Rayvanny ameenda hata nje kusafiri na baby mama wake, kutoka kwa pamoja, kutoka out kwa pamoja, sikumbuki. Yani mara nyingi Rayvanny akitoka out, akisafiri, akienda kupiga mishe zake zingine, utamwona asilimia kubwa sana yuko peke yake, lakini pia hata akienda club Rayvanny anakuwa peke yake, yani tofauti kabisa na namna ambavyo alikuwa anaishi na Paula. Walikuwa wanatoka wote, wanasafiri wote, yani kuna mazingatio fulani hivi ambayo alikuwa anayaweka kwa Paula Kajala. Watu wanasema sasa hivi hayo mazingatio hayaweki kwa Fahyvanny, japokuwa tunaona Fahyvanny akiwekwa kwenye video tofauti tofauti, akiwa kama video vixen na vitu kama hivyo, anamzingatia kwa namna yake, lakini wananzengo wanasema kwamba kuna namna Rayvanny hamzingatii sana Fahyvanny kama ambavyo alikuwa anamzingatia Paula hapo kitambo. Lakini tukiachana na hivyo vitu ambavyo tumevizungumzia vya Diamond Platnumz na Rayvanny kutowazingatia hao watu, nataka nimalizie tu kwa kusema kwamba moja kati ya kapo ambazo zinafanya vizuri, moja kati ya kapo ambazo zinakubalika na wabongo wengi sana sasa hivi ni hizi kapo mbili. Naizungumzia kapo ya Rayvanny na Fahyvanny, kapo ya Diamond Platnumz na Zuchu. Na unaweza ukaona tu Diamond Platnumz design fulani hivi kama ameanza kuelewa sasa hivi na ameanza kumzingatia kidogo Zuchu. Kwenye birthday ya Zuchu ambayo ilifanyika, Diamond Platnumz alifanya vitu vikubwa sana, mazawadi alikuwa kibao, alimtoa out, walikuwa pamoja, walisafiri na vitu kama hivyo. So ni kitu ambacho pia nilikipenda kukiona Diamond Platnumz kuna namna ameanza kuweka mazingatio fulani hivi kwa bidada Zuchu. Zuchu kwa upande wake na kwa upande wa Fahyvanny pia wana upendo wa dhati sana, wana upendo wa dhati. Zuchu ana upendo kwa Diamond Platnumz, Fahyvanny ana upendo sana kwa Rayvanny, ndio kitu ambacho tunaweza kukizungumzia, si ndio? So hiyo ni story ambayo nimekupea siku ya leo, story ambayo inazungumzwa na wananzengo wengi sana, nimeona sio mbaya tukizungumzia pia. Wewe unadhani ni vitu gani ambavyo labda hawa watu wanakosea mpaka watu wanasema kwamba design fulani hivi hawana mazingatio kwa wapenzi wao? Unaweza kuniandikia kwenye sehemu ya comment hapo kwa upande wa Diamond Platnumz na upande wa Rayvanny pia. Unaweza kuniandikia hapo kwenye sehemu ya comment, make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Endelea kusalia hapa kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye. Na watu wengine, watu waliweka pia hiyo kama pointi ambayo inamuonesha Diamond Platnumz kama hamzingatii sana Zuchu. Unakumbuka moja kati ya video ambayo ilimuonesha Diamond Platnumz akiwa na Fantana, of course kwenye ile Young and Famous reality show, Diamond Platnumz alionekana akikiss na Fantana. So Zuchu alimind sana na ile kitu ilipelekea bifu fulani hivi, moja kati ya watu ambao walikuja.